Na kipaji chako. Sawa, brother Danto amekuja hapa skuli, alisoma hapa, amerudi na kipaji chake. So mimi ni mkali na hizi samani alizotuletea kina dada, mnamwisi ni nani? Ana shukrani kwenu, ana upendo kwenu. So mimi ni mnyalo lapa kimu mizuka mtu mmoja migongo hatari. Okay, so mimi kama mkali kama PCM anebisha aja nionyeshe kama yeye piga PC, mimi napiga PCB, nyie mnapiga PC za fake. Hakuna mwenye kati kama mimi, napenda piga jembe ila sipige mageti. Ona mafigi dizo nakuja na kina dizo, mimi ndo kali kama nacho sichanagi, nipo mbele ya watu na kuwa kwenye class kama wanafunzi. Okay, mistari yetu ni kama mafunzo, nahisi kama ni changamoto, lakini kama ni makuzo. Umekuwa vibaya, umekuwa na changamoto, la umefika skuli utakuwa kwa mazuri, sio kwa baadaye, kwa mambo magumu. Ila nisi ni changamoto, ni kama umepitia magumu, ila mimi nakueleza kwamba Danto ni kaka bora, ila huwezi kuja kukulaumu. Okay, mistari ambayo tunachana si wote wanafunzi, ni kama changamoto na si kama ni makuzi. Sawa, sikiliza, Danto ashakwambia amekuja kufanya nini, ameleta msaada, ila amekwambia
Tunaishi kwa vipawa vingi. Hapa naona hadi mawaziri, lakini ukiacha kuwaona mawaziri, naona wakurugenzi, naona walimu, naona madokta, lakini huwezi amini, naona wauza karanga, lakini huwezi amini tena, naona wafanya usafi, lakini huwezi amini, naona madereva, alafu naona matajiri, lakini huwezi amini.
Hizi sabuni zipo pamoja na ndoo hii, hivi ukavitumie ipasavyo, na isiwe tena sababu ya kuniambia kwamba huwezi kufika shule kwa sababu hii ambayo ya kutumika. Utatumia hivi vitu na shule utahudhuria masomo kama kawaida.
Baada ya watabaki kwa ajili ya kutoa maelekezo.
Twende maana
Kupata elimu ni haki sawa kwa wote.
Naye inatosha, inatosha, inatosha.
Nimshute.
Tunaweza tukasema anamfukuzia Diamond kwa sasa hivi.
Laza hivi kamera.
Ndio. Pigeni makofi.
Hivi. Hata ya kawaida sana.
Ile michezo tunayocheza hapa anaiendeleza. Karibu sana.
Unajua mambo vipi? Mambo yanaenda au sio? Nina haja kujitambulisha sana au mnanijua? Wangapi wananijua? Niwaonyeshe mikono hivi.
Hatukujui bwana.
Ah, nimemaliza muda sana, sasa hivi mimi ni babu. Naitwa Danto Music. Natokea Nyanyembe, Mbalamaziwa Sekondari. Lakini kabla ya yote sijaongea chochote, naomba nimkaribishe mratibu kwanza wa hili tamasha ambalo amefanikisha lifanikiwe. Bwana Ndemasa aje aongee kwanza. Karibu.
Wanafunzi hamjambo?
Na ili kutimiza ndoto zako lazima zile changamoto uweze kukabiliana nazo. Umeelewana jamani? Tena kwa watoto wa kiume sasa hivi ni tatizo sana la ulawiti. Kuna tatizo kubwa sana la ulawiti kwa watoto wa kiume sana. Je, watoto wa kiume mnakubali kuwa
Dada zako wasikae kule matamasha yako ujue unatufollow.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Hii ni kitu kizuri. Kwanza tungeishia ofisini wala tusingejua kama kuna nini kinaendelea. Lakini kwa nia hii, kwa habari hii hapa, ina maana tayari ujumbe umefika kwa sisi wote kwamba kuna kazi kubwa inafanyika hapa kwa ajili ya kuwalinda. Kwanza hawa wasichana wakikaa shuleni tunawaepusha wanaopata shida sana. Kwa hiyo mimi kwa hili hapa kwa kweli naona ni jambo jema linalofanyika kwa sababu kuwavuta wale wengine tena 80 kuwaweka hapa tayari umeshawapunguzia mambo mengi na makubwa. Umenielewa? Hili jambo kwa kweli hatutaweza kuacha.
Mkuu.
Asante.
Maana hawa watoto ni wetu sote, hatutaki waendelee kupata shida. Wanapata shida. Mimi ambaye niko huko huko wilayani na ambaye ninashiriki sana kwenye masuala haya, nafahamu jinsi ambapo mkoa wetu wa Iringa tunapata tabu sana. Hawa wanaume wanatuharibia sana watoto wetu. Hawa wanaume wanatuharibia sana watoto, na hii hatuwezi kulifumbia macho. Tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunajaribu kuangalia na kuwapa elimu zaidi watoto wa kike waelewe kujihifadhi na kujitunza na kuendelea kupambana na hawa wanaume wajue kwamba watoto wanaowafanyia hivi na wao pia watazaa watoto na wenyewe watakuja kufanyiwa hivyo hivyo. Kama wewe unakubali kufanyia mtoto wa mwenzako kitendo kibaya na wewe ni mzazi, kumbuka na wewe pia una watoto na Mungu atakupa watoto. Je, na wenyewe wakifanyia kitendo kama kile utajisikiaje? Kwa hiyo lazima tushirikiane sisi wote kuhakikisha tunakemea hili jambo kwa nguvu zetu zote, ili watoto wetu wakae salama. Kwanza tunawaharibu kisaikolojia, alafu mtoto akishapata tatizo kama lile hajiamini tena, anajiona yeye ni mharibifu, yani anaishi maisha ya hofu katika maisha yake yote. Na si ajabu nakuta hata kwenye kuolewa haji kupata tena mume wa kumwoa atakayetoka eneo hili, kwa sababu tayari ana taarifa mbaya kwamba alilawitiwa, alibakwa, alifanywa nini. Kwa hiyo tunamharibia mtu maisha yake. Kwa hiyo mimi hili naliunga mkono kwa asilimia zote. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba hii nyumba inakwenda. Mimi nimeahidi tipu tatu za tofali na nitazileta wakati utakapokuwa mmeshaweka jiwe la msingi, na mimi nitakuja kuchangia.
Asante mama.
Ndio maana tumekuja na wewe mama.
Watoto wa form 5 na form 6 tunao mimi
Lakini wanalala wa kike afadhali.
wa kike tu.
Naona changamoto ni kubwa kabisa watoto wetu sana.
Wa watoto.
Natoa ushauri kwa wamiliki pamoja na walimu wote kuhakikisha kwamba mnaanza process, na mtakapofika halmashauri ambayo inahusika na ya wilaya, mkatoa taarifa kwamba mnataka kupimiwa, wale hawatasita kwa sababu wanaelewa, na ni maagizo kutoka kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Kuna siku kwenye
Hii ni bwalo la chakula, hapa ni jiko, pale ni bweni la wasichana form 5 na form 6.
Walimu hawana
Hawana bweni. Ndio chakula kinaiva humo ndani.
Na chakula ndani?
Hiki chakula hiki.
Haya manani ndio anapika ni masufuria yake.
Masufuria yake.
Yeah, this is.
Bonge la mfano.
Ngoja shoot mimi.
Pamoja watoto, taifa la leo. Watoto. Napenda niseme nimeshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa kukutana na uongozi wa shule hii. Nawashukuru sana wenzangu wote tulioambatana hapa, wakiwemo NMB pamoja na wasanii ambao wamekuja hapa kuja kuleta chochote ambacho wanacho, na pia bila kumsahau kijana Danto Kwa jina la shule hapa alikuwa anaitwa Tyson Sanga, ambaye ameona kwamba ni vizuri katika tamasha lake la festival alilofanya jana Mafinga mjini pale, aje kwenye shule aliyosoma. Huu ni mfano ambao nyinyi watoto Mwenyezi Mungu atakapowapa nafasi mbalimbali katika maisha yenu, kwa sababu kila mmoja ana talanta yake. Kwa vyovyote vile ukumbuke ulikosoma. Mnanisikia watoto? Ndio. Ukumbuke ulikosoma, uje useme asante mwalimu, asante walimu kwa kutusomesha, na kama kuna mchango wowote wa kuendeleza ile shule, uwe mstari wa mbele kukumbuka kama sio shule hii usingefika huko uliko unapotakiwa kwenda. Si ndio watoto wazuri? Ndio. Sasa mimi nataka niseme hivi, kitu kikubwa ambacho mimi nakizungumza kwa majina, mimi naitwa Maines Kiwelu, ni mwenyekiti wa wanawake wa UWT wilaya yote ya Mufindi. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wanafunzi, watoto wangu, wajukuu zangu mlioko hapa, shika sana elimu, msiache ikafanya nini? Mbona mmesema kwa sauti ya chini au mmekuja kucheza hapa shuleni? Hapana. Shika sana elimu, usiache. Basi mimi nafurahi sana kusikia mmezungumza kwa vinywa vyenu na muishike elimu sawa sawa. Sawa? Ndio. Hapo vipi? Hapo sawa. Sasa kingine nachotaka niwaambie, kama alivyosema mama aliyeondoka kuzungumza muda si mrefu, amewaelekeza kwamba mkoa wa Iringa umekuwa namba 1 Tanzania kwa ulawiti na ulawiti na nini na ubakaji. Inatia aibu. Watoto wetu wa kike, ninawasihi, najua walimu wenu wanawafundisha madarasani kuwa mjitunze mnapotembea, mnapokuwa nyumbani. Mtoto wa kike ana ustaha. Mtoto wa kike jitambue, usidanganywe na
Wanakaa 80. Kwa hiyo tuna wasichana zaidi ya 500 wanakaa nyumbani. Changamoto kubwa hii. Ni form 5 na form 6 wanaotoka mbali. Form 1 na form 4 kwa sababu
Wote ni wa kata hii.
wanakaa kwao.
Hao wengine
Wanakaa kwa hiyo
Ila form 5 form 6 wanaotoka ambao wanakuwa posted kuja hapa, wao wanafika moja kwa moja bwenini.
ndio Bwenini.
Okay, na mnatoa wapi na wapi?
Hadi nchi nzima.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mnapokea watu nchi nzima. Pata hati. Bila hati.
Hapana.
Hati miliki.
Ni tunasema ni makubaliano ya wazazi kwa sababu ni shule ya kata. Kwa hiyo walipewa na wananchi. Na umekuja kwa ajili ya jumuiya ya Mbalamaziwa Sekondari, kwa ajili ya walimu, wafanyakazi ambao sio walimu, kwa ajili ya nyinyi wanafunzi form 1 mpaka form 6. Kwa hiyo ni lazima msikilize kwa makini na ujumbe huo ni lazima muuchukue. Bila kuchelewesha muda, nichukue nafasi hii kumkaribisha afisa ustawi wa jamii wilaya ya Mufindi aweze kutuletea ujumbe huu kwa mpangilio alionao. Karibu sana mama.
Nikisema mtoto mnasema kwanza. Mtoto kwanza. Mtoto kwanza. Kwanza. Mtoto. Mimi naitwa Sechelela Dagaa, ni afisa ustawi wa jamii katika halmashauri ya Mufindi. Sawa? Tumekuja hapa, lengo kubwa lililotuleta hapa kwanza kabisa kwa ajili ya kuwaona nyinyi, lakini na kuona mnaendeleaje na masomo, ndio eh? Lakini vile vile tumekuja hapa kufanya hivi vitu na mkurugenzi akauliza kama hawa wasanii wanaweza kufanya kitu, kwa nini sisi kama halmashauri tushindwe? Umeona?